Naitwa Daniel Joseph Laizer, mimi ni mkurugenzi mwanzilishi wa shirika la Sport Impact and Discipleship Development SPEED pamoja na Rabbit Stars Academy iliyopo wilaya Longido mkoa wa Arusha. Maono haya ya kuanzisha kituo hiki cha michezo na mapumziko, yaani Longido Sports and Retreat Center, yalianza baada ya kuwa nashughulika na michezo na kwa kutazama mazingira ya michezo katika wilaya yetu ya Longido na kiujumla katika mazingira yetu ya Kitanzania, bado tunahitaji miundombinu rafiki, miundombinu ambayo ni wezeshi na salama kwa ajili ya kusaidia watoto wetu na vijana wetu ili waweze kuendelea kukua vizuri. Na lengo la mradi huu ni kukuza, kuibua vipaji mbalimbali katika michezo na kuvilea vipaji hivyo katika namna sahihi ili kwamba hivi vipaji kwa watoto wetu viweze kuleta tija. Tunafahamu kwamba michezo ni burudani, michezo ni afya nzuri, lakini pia michezo inaweza kuleta fursa ya ajira kwa vijana na hata kwa watoto. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, nikaja na wazo la kuanzisha akademi hii ili kwamba iweze kusaidia kutimiza malengo hayo, lakini pia kwa ajili ya kukuza jamii ya wanalongido ambayo sasa wamehamasika katika ulimwengu wa kimichezo. Kwa hiyo hayo ndio malengo hasa ya kuanzisha akademi hii.
Asante sana, asante sana. Mwenge ndio tayari umeshafika.
Wakati shirika lilipokuwa likitafuta eneo la kuweka kituo hiki, halmashauri yetu ya wilaya Longido kupitia idara ya ardhi pale walitusaidia kuweza kupata eneo hili ambalo tulilinunua, lakini kwa msaada mkubwa kutoka katika ofisi ya ardhi. Eneo hili lina ukubwa wa zaidi ya ekari 10 ambalo sasa tunalitumia. Na kingine pia idara ya michezo ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, katika halmashauri yetu ya Longido tumekuwa tukishirikiana nao tangu tulipoanzisha akademi yetu ya Rabbit Stars Academy. Wametupa ushirikiano mkubwa tangu tukitafuta usajili.
Gharama za mradi. Gharama za mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 500 zitokanazo na michango na misaada ya wadau mbalimbali nje na ndani ya nchi.
Tuko katika sekta binafsi ambapo mwekezaji wetu amekuja kuwekeza hapa. Haya yote anayoyafanya hapa, kwanza anaongeza pato la taifa, lakini pia yanaleta kukuza hadhi na uchumi wa eneo letu. Kwa tunakushukuru sana mwekezaji kuja kuwekeza katika eneo hili. Ungeweza kwenda eneo lingine, lakini ukachagua kuja kuwekeza hapa Longido. Umefanya jambo la maana na tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Longido, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anaitarajia Tanzania yenye maendeleo makubwa 2050 ambayo inategemea sana sekta binafsi. Lakini katika kutegemea sekta binafsi, anawaomba sana wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu ili nchi yetu endelee kubakia tulivu, wawekezaji waweze kuja katika maeneo yetu, waweze kuwekeza na kukuza pato la taifa letu. Kwa mimi nawaomba sana wananchi wa Longido kuendelea kulinda amani na utulivu ili wawekezaji kama kaka yetu Daniel waweze kufika katika maeneo yetu na kuja kuwekeza uwekezaji mkubwa zaidi. Tuweze kuja kupata wawekezaji kama amani na utulivu itakuwa hakuna. Kwa tuendelee kulinda amani na utulivu, nchi endelee kubakia tulivu. Mheshimiwa Rais ataendelea kuweka mazingira rafiki na sisi wenyewe kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu watakapokuja, lakini hatuwezi kuweka mazingira rafiki kama amani na utulivu itakuwa hakuna. Hivyo tuendelee kulinda amani na utulivu, ndipo hata wawekezaji.